Kwa hiyo niseme na kukaribisha sana sana. Wewe hapa sio mgeni, ni nyumbani. Na hata kama tungekuwa na ule utamaduni wa methali zilizozoeleka kwamba kuku mgeni hakosi kamba mguuni, lakini wewe ni kuku mgeni ambaye huna kamba kwa sababu unarudi nyumbani kwako mahali ambapo umepazoea. Nakupongeza sana Mheshimiwa William Lukuvi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, ambaye wewe sasa ni chief whip wetu, na mimi utaendelea kuniongoza, mimi nitaendelea kukupa ushirikiano katika maeneo ambayo ungependa labda upate taarifa za ziada, lakini vile vile na mimi ninajua nitahitaji sana ushirikiano wako kama mratibu mkuu chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu wa masuala yetu ya Bunge, lakini sera na uratibu. Kwa hiyo na sisi kwenye sekta ya afya tunakuhakikishia tutakupa ushirikiano wa kutosha. Kama nilivyosema mwanzo, watumishi hawa wako tayari na ninaamini kadiri nilivyowatizama wako tayari kukupokea na wataendelea kufanya kazi kama vile ambavyo imekuwa ni spirit yao, kukupa ushirikiano, lakini kuhakikisha kwamba malengo yale tuliyojiwekea ndani ya serikali, ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu yanatekelezwa. Tutaendelea kufanya kazi. Ninajua watakupa ushirikiano katika kuhakikisha ofisi zote mbili za Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu zinatekeleza majukumu yake sawa sawa. Na kwa dhati ninaomba niwashukuruni sana watumishi wote wa ofisi ya Waziri Mkuu, watumishi wote wa private office kwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu. Hakika ushirikiano mlionipa ulikuwa ni mkubwa na nitawamisi sana. Tumefanya kazi vizuri na tumefanya kazi usiku na mchana, na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa William Lukuvi, naomba nikuhakikishie kama ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye rasilimali watu, ni pamoja na watumishi walioko kwenye ofisi hii, kwa sababu ni wachapakazi, wako makini, hawalali na kila siku wameendelea kutekeleza majukumu yao bila kuchoka.
Niliacha ofisi hii mwaka 2014 mwishoni hivi katikati, lakini leo narudi tena mwaka 24 ule. Kwa hiyo miaka kama ngapi, 9 hivi niko nje. Nimekaa nje ya ofisi ya waziri mkuu kama miaka 9 hivi nafikiri, lakini ofisi ya waziri mkuu nayo nimeitumikia kama miaka 9 na nimekaa nje miaka 9. Sasa hiyo ni ya Mungu, maana yake nimeondoka na 4, nimerudi na 4. Lakini huyu aliyenikabidhi ndiye niliyemkabidhi. Mheshimiwa Jenista nimetoka naye mbali sana, kwa sababu mimi nilivyokuwa waziri wa nchi, yeye alikuwa katibu wangu wa chama bungeni. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi yangu hata kabla hajateuliwa. Kwa hiyo haya ni mapenzi ya Mungu kwamba tumekutanishwa watu wale wale ambao tunajuana sana na tunafahamiana sana. Labda niwahakikishie tu na mimi kwamba tutaendelea kushirikiana, katibu mkuu, tutaendelea kufanya kazi zetu vizuri. Nikiangalia sura nyingi hapa ngeni sana, lakini majukumu yenu nayajua.
Tunawapongeza sana. Tunawapongeza kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais katika nafasi ambazo mmepewa, na sisi watumishi wenu tunapenda kuwaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana nanyi kutekeleza majukumu yetu, lakini pia kuwatumikia wananchi wa Tanzania.